Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
So, welcome, welcome our good people. Hope mko salama, eh? Na sisi tuko salama, huwa tunajikaza kila wakati. Jinsi ambavyo Mungu alisema katika Biblia, mwanaume sababu akule lazima utoe jasho. Na lazima ufikirie na lazima ufanye kazi. Kazi ambayo tunafanya ni ya kusaidia watu na lazima tufanye kazi. So mahali ambapo mnaniona niko ni studio za Senior Dave TV. Tunaendelea na kazi na kesi ni ile ile ya kutafuta Mama Ibrahim. Hata kama inaleta tashwishi hapa na pale, unapata kuna mambo ambayo inakuja hapa pale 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 pale, yote ni yote, yote ni yote. Na by the way tunawaambia hivi, kila maoni nakubalika, eh? Kila maoni nakubalika. Mimi I usually pass katika kila comment, eh? Naona comment hii inasema iteni huyu, hii inasema iteni huyu, lakini kitu ambayo inanishtuanga watu nakuanga vigeugeu. Ukisema hivi wanasemanga hivi, ukifanya hivyo wanaanza kusema hivi. For example, juzi nilikuwa nimesema hata before hata tuite Jomba, nikasema, nikaambia ofisa, nikamwambia ofisa, kuna mtu anaitwa daktari. Watu kwa comment section yote pale wanasema hii si ya daktari, fuata ofisa Charles venye anasema nini nini. Baadaye daktari kukuja, washaanza kugeuka tena, fuata huyu, sijui venye mambo itakuwa. Tunafuata sasa Mungu venye atasema, sababu mambo ni mazito. Hapa tuko in the house, tuko watu wanne, ni watano sorry, tuko watu watano, mimi director, ofisa wawili na Dr. Jomba. Mimi namwitaga Daktari Jomba.
Wewe Jomba, kwani unafanya nini kwa choo hivyo? Umekaa masaa, umekaa aje kwa choo?
Daktari.
Ndio na kuni ya nyororo.
Labda ama huko ndani hakunanga choo.
Kuja na huku.
Labda amebeba yote yote ya wiki mzima.
Jomba sitoke man. No flash.
Fanya haraka.
Flash, flash.
Simuonyeshe kufurashi na hiyo kakamba. Unajua labda anatafuta kitu ka kufurashi. Mwambie vuta hiyo kakamba jo.
Jomba haraka.
So mimi nimepokea wageni na nikasema wageni hawakatali yangu. So ningetaka kualika, tuko na Officer Charles hapa
Ya, rudisha brush huko. Ni nini brush?
na officer nani? Na Officer Isaak.
Brush ni ya nini?
Utaenda kuongea mbele. Utaenda kuongea mbele. Weka hapa.
Yaani Jomba unatumia my toothbrush.
Kaa chini.
Kubrush, lakini sawa.
Kaa hapo chini. Kaa chini, kaa hapa chini kwa floor.
Chini hapo.
Kaa chini.
Na ufunge hizo masuruali zako.
So mkubwa, wakubwa. Karibuni sana.
Tumeshukuru. Kitu ya kwanza tumeshukuru kwa ajili ya kuja kumkuta, na pia tumeshukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana hata kuwa na siku ya leo najua ni Mungu, sio jambo la kawaida. Na tulienda na huyu mzee Jomba, na vile tulienda na yeye na tukakuwa na yeye mahali pale, lakini tumekuwa ya kwamba tukizungumza na yeye, wacha mambo mingi, wacha na jacket, wacha mambo mingi kwanza.
Acha vae labda asikie baridi. Ama acha niombe ruhusa.
Hivyo tu.
Mkubwa naweza mpe? Ama
Na tukiwa naye mahali pale, nimeona by the way sio mtu mbaya. Kulingana na vile tumekaa na yeye, nimeona yeye sio mtu mbaya. Lakini akasema ya kwamba kuna kitu atasema, na hiyo kitu atazungumza na ataongea akiwa hapa kwa Senior Dave. Hivyo ndio alisema hivyo.
hii ni maji ya ndimu.
Na
Ama hata nikupatie ukunywe.
Yeah, niko na homa lakini sitaki hiyo.
Ai bado. Mimi lazima niikunywe.
vile tulizungumza na yeye, akasema kuna kitu atakuja kuongea hapa.
Tangawizi.
Na mimi nikamwambia sasa ile kitu tutafanya, unajua tuko na miguu. Nikaona ya kwamba atakuja na yeye, na wakati ule tulienda na yeye, nilienda nikamweka mzuri sana. By the way, hata hakukuwa anakula chakula za wafungwa. Alikuwa anakula chakula za wakubwa. Si ni kweli mzee? Wewe mzee,
Wewe unaongeleshwa wewe.
nilikwambia tuongee tusikizane na uache kuleta hiyo kiburi.
Nilikwambia tuongee, tusikizane na usilete hiyo mambo ya hiyo kiburi.
Unasema
Kwa hivyo tukakuwa kwamba vile tulienda na yeye, tumekuwa na yeye tukiongea mzuri na tumekuwa tukikaa na yeye na mzuri sana. Hata kumwangalia nimemwangalia.
na unaniangalia aje?
Hata nguo unaona ya kwamba hata alisema ya kwamba zile nguo alikuwa nazo, kwa maana ile shati alikuwa nayo ya white ilichafuka sana. Na nikatuma huyo rafiki yake ule mzee tulikuwa naye hapa, anaitwa Senior Dave.
Oh, ni senior alimwendea nguo.
Senior akamwendea manguo na hata kukula, by the way hata kukula
Umenunulia mpaka short. Sasa hizi naona uko kwa cell unakaa nikaa uko kwa beach.
Nanunulia zote. Nani nakuuliza komanda, nakuuliza komanda ile nakuuliza ni sawa.
na hata kukula. Nilikuwa pia tuongee mzuri tusikizane.
Nakuuliza aje? Wacha kuambia ati iko ile kitu nataka ufanye, ile kitu inakuanga mzuri. Hata kama tumekuja hapa, napenda sana. Hakuna kitu ainanga, hata ukienda kuiba, hata ukienda kuiba, hata ukisema umefinyiliwa, hata ukizaliwa ama ukizaa, kuna mtu tunasahau wingi sana, anaitwa Mungu.
Ongeza sauti vile ulikuwa.
Ofisa, wewe unajua Mungu?
Mimi najua Mungu
Tuombee kwanza, tuombee kabla mimi niongee, ama kama uombi uniambie nikuombee.
na mimi kitu ya kwanza mambo ya nitaomba.
Unaomba? Unaweza omba? Wewe ni wa kanisa gani?
Si unaona niko na unaona hata nimebeba msalaba.
Haya, niongee.
Umeona hata nimebeba msalaba. Kwa hivyo si ati sijui Mungu, mimi najua Mungu. By the way, tutoe kofia kwanza tuombe ndio tuweze kuingiza Mungu kwa hii kesi, kwa maana hii kesi imekuwa ngumu sana. Na kesi kuna mahali mtu akifika kwa kona, akifika mwisho anatakanga ya kwamba anaita Mungu.
Ni kweli.
Ndio unaona ya kwamba kuna mahali mambo inaweza kusukuma saa zingine hata mambo ya kirauni, mambo ya uaskari, mambo mingi, mambo ya kiburi unaishusha chini. Kwanza unaingiza Mungu kwa kila kitu, na kwa kila kitu mambo yote yanawezekana. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi si ati simjui Mungu, si unaona hata niko na msalaba. Niko na msalaba na njia, ukiona mtu ako na msalaba ni kumaanisha kwamba wewe uko hauna msalaba, wewe una msalaba, wewe una msalaba, wewe una msalaba.
Lakini mnakuanga na madharau sana.
Kwa hivyo sio madharau, unajua lazima nifanye kazi kulingana na ile kazi. Kwa maana mimi kitu ya kwanza nimeandikwa na serikali na lazima nifanye kazi. Yes, hata nikifanya kazi lazima pia Mungu tunamuingiza wapi? Namuingiza hapo.
Unasahau mpaka na mtu wenu, unasahau na mama yako. Yaani mpaka unasahau mpaka na Mungu. Unajua mimi nishangaa.
Kwa hivyo kusahau bado sijasahau na Mungu. Sasa nimesema mzuri sana na ni mzuri hivyo, amesema ya kwamba ndio hivyo, amesema ya kwamba mambo ya kuomba hiyo kitu ni mzuri sana, ndio Mungu aingilie kwa hii kesi. Na nimekwambia kwamba ukituonesha
Si kesi mimi kama unataka mkae na mimi, mkae na mimi kabisa. Kama nikuomba,
tutaki kukaa na wewe, sisi tunataka ya kwamba sisi tunataka
nakuambia unajua nililetewa chakula mkakataa na senior.
si unakula
Hapana, mliletewa, kwani mimi ni mfungwa?
wewe sio mfungwa, lakini
Mimi sijafungwa. Sasa mbona station mnakataa niletewe chakula? Niletewe chakula mkakataa, mkakataa.
haya utakula sawa sawa, leo utakula sawa sawa, leo utakula.
Senior akaniletea, akatuma Chambe, akatuma bibi yake, akakuja kuniletea
Ndio nimekuambia
Shida ya Champion nilisikia alienda kuongea vibaya.
chakula. Hapana.
Ofisa
Alienda,
Chambe
aliniambia
hapana, unajua Chambe alikuja, wakati alikuja nilikuwa namsikia.
alikuja hapo.
Sasa akaanza kuongea ujinga, akaongea ujinga.
Sasa ndio nimesema
Unaona?
unajua kwa polisi lazima ukae na dignity.
Sikia. Sasa naye senior wakati alikuja hapo, sijui hiyo shida naye yake ilikuwa nini.
Ofisa ulikataa kwenda
Unajua kenye iko.
Akaanza kuongea, wacha usiongee, nani wewe, wacha, hapana, hapana.
Wacha nikwambie. Kwa station ukileta chakula lazima uonje. Ukikosa kuonja, hiyo chakula iwezi
Wacha niongee, hapana, wacha niongee. Nani?
mbona Chambe amuonjeji.
peana.
Wacha tuachane na mambo iliyopita, tuingie kwanza kwa maombi.
Nataka tuongee. Na wakati sikia.
Tuombeeni, tuombeeni.
Wacha kwanza tuombe kwanza. Wacha kwanza tuombe. Wachani kwanza tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa uaminifu wako na fadhili zako na uwepo wako my Father. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo.
Umetujalia neema na kibali na utukufu na mamlaka Mesia. Baba wetu wa mbinguni, tunaja mbele za uso wako na mbele za kiti chako cha enzi tukisema ni asante Mesia. My Father, my Redeemer, Jehovah, naomba ukaingilie kati katika kikao hiki Bwana. Jehova, kuna kesi iko mahali hapa na kuna mambo Bwana inapoendelea mahali hapa. Baba, ukawe mwongozo na ukatuongoze na ukatusaidie. Baba wetu wa mbinguni, tumeweka ya kwamba ukubwa wote wa hapa duniani chini, tumeliita jina lako na utukufu wako uweze kuangazia kikao hichi. Ninaomba ya kwamba mzee Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, ukaweze kuonekana na ukaweze kujidhihirisha. Hata mahali mama Ibrahim wako Bwana, ukatume malaika wakamchunge na ukaweza kumsaidia na kumuinua. Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante, tunasema ni asante kwa ajili ya uaminifu wako na fadhili zako. Hii kesi tunaomba ya kwamba vile tulioanza Baba tukamalizie, kwa maana tumesaidia watu wengi Bwana Baba, na ulikuwa pamoja nasi. Hata hii Bwana ukatusaidie na ukatuongoze, kwa maana wewe ni Mungu, wewe ni Emanueli, wewe ni jemedari wa majemedari, wewe ni Simba wa Yuda. Baba, tunaweka Jehova Yesu hii kesi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na tunaamini.
Amen.
Amen. Amen.
Okay. Nataka Mungu achokangi na kuomba, achokangi na kuombwa. Binadamu ndio anachoka na kuombwa. Ukiomba binadamu mara moja mara mbili anachoka.
Anachoka.
Mungu achokangi kuombwa.
Sure.
Nimeshukuru. Tunaweza omba. Naomba mfue kofia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako na waona venye nilikuwa mbaya, nishabadilika. Baba, naomba umunguze Officer Charles kutoka mahali nilikuwa namsumbua, na ukaninguza na mkono yako nikajirudia. Tunamwombea SD Senior Dave mahali yako na aweze kuongozwa na damu ya Yesu Kristo. Kunao maafisa wote wenye wameniweka ndani, mmoja yuko alikuwa na ukali mwingi sana, lakini ameanza kuona mkono wako. Tunawaombea wote wenye wana support hii safari ya Mama Ibrahim. Mimi sina makosa, makosa yangu kama ni kukuja kusema nilibadilika. Wote wenye wananiona na wenye wako na hiyo ya kunirudisha nyuma na wenye wananiambia mambo za kiushirikina, mimi namjua Bwana Yesu Kristo. Waongoze wote wenye kwa hii kikao, sababu nikienda hata mpaka ndani, wewe ndio unajua sababu ya kuenda ndani. Tumeshukuru, na ile kitu nataka kusema, Baba uturudishie tu Charles akue umemguza na roho yake, sababu yeye ndio mwenye kusababisha niende. Mimi si yupo kwa mambo za tunaomba. Kwa hiyo mafupi, wewe ndio unajua. Amen.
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 Amen. God bless you. Amen. Mungu akubariki sana.
Jomba, maombi ilikuwa yangu ama ulikuwa kama ungetaka kuniombea si ungeniita uniombee.
Umenitesa sana, umenitesa sana, umenitesa sana,
Officer Charles, maombi ni maombi. Maombi ni maombi, maombi ni maombi, na najua kwamba
umenitesa,
Ni venye amekuombea tu.
Mungu amesikia. Sasa juu ya wakati na juu ya time, kitu ya kwanza Jomba.
umenitesa. Komanda, wakati ulienda jana jioni, wakati bibi ya Senior Dave alikuja,
Eh?
wakati bibi ya Senior Dave alikuja jana jioni, huyu alikataa na akapigiwa simu mpaka na senior.
Sababu nakwambia aje, unaona wakati senior ulimwambia aende akaniletee, nikamwambia ukaniruhusu nipatiane kifunguo ya kwangu,
Ongeza volume. Hiyo ya kifunguo ulipatiana na nguo ukaletewa. Sasa
nililetewa. Sasa wakati niletewe chakula, tafadhali, huyu alipigiwa simu sababu senior hakukuwa, nikaletewa chakula na ule kijana anakuanga kwa senior.
sasa uliniambia ule kijana mkonda
Hapana,
ule anaitwa Champe.
nani ule anaitangwa si
Huyo ni champion. Umesema ni champion alikuwa.
Sawa, mambo ya story ya chakula
nasema sikia, ule nani ule mwingine unajua, wacha nikwambie we, sikia ule nani anakuanga kwa wacha Chambe na Tycoon, ule kijana mwingine anaitwa aje?
Wewe mzee, hapa tujakuja kesi ya chakula. Unajua tujakuja hapa kesi ya chakula. Tumekuja hapa kesi ya chakula. Ni chakula tumekuja kukisia hapa.
Wacha Chambe eh?
We hapa kuna gas, mpikie huyu mzee chakula.
Wacha Tycoon, sikia, wacha Tycoon,
Kuna gas hapa, mpikie huyu mzee chakula.
Kuna kazi.
Eh?
sikia nasema wacha Tycoon na Chambe, ule anakuanga kwa nini kwa
Siapikiwe chakula. Si kesi ya chakula imetuleta hapa.
Mzee uletewa chakula mara mbili. Na senior na tycoon. Ah, senior na champion.
ule huyo
tulikuwa tumekuja kuongelea chakula.
Na sasa nauliza, ni kesi ya chakula imetuleta hapa?
mwingine, alafu huyu
Mzee.
Tunaomba
anakataa.
Mzee, wacha kutuchanganya, si kesi ya chakula imetuleta hapa.
Hapana, wacha usi nini usiruke, unafaa unisikize tu kidogo. Ule anawekanga ni Facebook nani
sasa, useme ni sawa, ni huyo kijana
Aiki.
like
Aiki
ni sawa, alileta chakula alafu ni sawa, alikuja akaleta chakula.
alikuja na bibi ya senior eh? Na huyu akawakataza mpaka huyu akapigiwa simu na senior, lakini nikasema ni
Ni sawa, ndio nasema hivi, ni sawa.
kwani kwa PlayStation yenyewe.
Ndio nataka kumuuliza. Mimi kupigiwa simu kwani mimi nafaa kuchukua chakula hapo?
na si
Hiyo ndio
Mimi nilisema usipelekewe.
walikataa. Wewe ulisema nisipewe chakula eh? Sasa alisema hivyo
haya sasa, jambo lile liko, nilikwambia hivi tusikizane. Uliniambia kitu ya kwanza, wachani kwanza kidogo nikwambie, Officer Charles, kwanza kidogo, kwanza kidogo,
na huyo bibi ya senior hajawahi msema, hata mimi nashindanga naweza yaani aliniletea chakula
ngoja kwanza kidogo, ngoja kwanza kidogo, wachana mambo, ndio nasema hivi, wachana mambo ya chakula.
unajua umjui?
Kitu ya kwanza, hiyo mambo ya chakula, ndakununulia nyama.
Kwani kule ndani hakuna chakula?
Hapana,
Chakula iko
Na anateta nini?
ni sawa. Wewe unajua
Na simesikia mkubwa akisema unakula hata chakula ya wakubwa.
Kama anapeangwa chakula unateta nini? Mimi nilisema
hatinapeangwa chakula.
nakupeanga
usiletewe juu. Huyu tuliongea na yeye na simu na akaniambia nakupanga. Nikaambia nitawacha kushinda
sina kupanga. Nakupanga ama sikupangi?
Na sasa kama Anita alikuwa mimi nishaiona Anita hivi na macho yangu.
Ya nini? Anakuletea nini?
Sasa ni hivyo, ni sawa,
Nishaiona Anita na macho yangu kama alikuwa anataka kuja kuona huyo kama amefungiwa.
ni sawa, sikiza.
Sababu Anita ananiongopanga, hata hajawahi nikaribia hivi.
Sawa, ni hivyo sasa, ndio nasema hivi.
Anita hajawahi nikaribia hivi na atakangi kutoka ile wewe unajua ujui Anita.
Haya. Okay, ni sawa, ni sawa. Sasa na sawa sawa, mimi hata sitaki kumjua.
Ni sawa.
Kitu ya kwanza, huyu mzee tumekuwa na urafiki na yeye. Na huyu mzee, kitu ya
Ati urafiki? Ati urafiki na wewe?
kwanza nimekuwa nikimpanga, nimekuwa nikikupanga na chakula na chai mpaka uji.
Aje? Nikwambia ati hapana, jana tisho nilikuuliza aje?
Unajua niliona anakunywa mpaka uji huyu mzee.
Tisho jana nilikuambia.
Hata si nikupeleka ukanyolewa. Si ulinyolewa?
Si wewe ulinipeleka nikanyolewa.
Nasema hivi, nani alisema uende unyolewe? Sasa wacha hizo mambo za kukula, kunyolewa na nini, wachana nazo.
Wezi nipeleka nikanyolewa
Sasa nataka niseme hivi.
ni senior, ni senior.
Mzee, mpaka unaletewa nguo unabadilisha na bado unakupa.
Haya, sasa nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi. Ulisema ya kwamba kuna mambo utakuja kusema. Na mimi tumeamua na tumemleta hapa. Hivyo ndiye alisema. Akasema kuna mambo anataka kuja kusema hapa kwa senior. Na sasa ndio sababu tumemleta hapa. Na mimi sina ubaya na yeye. Tumekuwa marafiki by the way. Tumekuwa marafiki na yeye. Na tuseme huyu ni kama ndugu yangu.
Ati bibi yako.
Huyu ni kama ndugu yangu.
Oh.
Na sio mtu mbaya.
Alafu mbona wewe uko na viatu mpya na nani yako na hajapika nayo?
Sasa mambo ya viatu tena inakujia wapi? Unajua ule
Mzee, mbona uko chuki na Charles hivyo? Sasa kiatu cha Charles.
unajua mimi pesa yangu mimi nakula tu peke yangu juu mimi si niko single.
Yes, imechapa lakini hufai kuwa una
Na sasa mambo ya kiatu inaingilia wapi? Mimi navaa hizi mimi.
Wewe unajua vile alinifanya wewe.
Sasa hiyo mambo imeisha.
Mzee, naona saa next utakuja kuangalia nimevaa nguo za gani.
Si tumeomba. Na ile kitu iko, tulienda tumeomba. Tumeanza hapa na maombi, ni kweli?
Kweli.
Ni kweli ndugu yangu?
Ni kweli ndugu yangu.
Eh?
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Elvis Muremi Dirango.
Ndirango, ndio nasema hivi, Elvis Murimi Ndirango.
Na huyu jamaa ni nani huyu hapa hapa?
Goja, goja. Sasa ile kitu nataka ni mimi, ile kitu nataka Elvis, nataka tufanye hivi. Huyu alisema kuna mambo atakuja kusema wapi?
Hapa.
Hapa. Na mimi huyu amekuwa rafiki yangu. Hata kama kuna vile naona ya kwamba kulingana vile nimekaa na yeye, nimeona ako na kitu. Simeona kwanza kitu ya kwanza amesema mambo ya maombi. Ni mtu nimeona ya kwamba ako na kitu. Sasa nataka ya kwamba vile alikuwa amesema atakuja kusema hapa. Hebu mwambie aseme.
Jomba, unakubaliana na haya maneno yenye mkubwa anasema? Ulisema kuna kitu ambayo utakuja kuongea hapa. Kwa nini nalia Jomba?
Mimi sikia, nasikia
Mbona nalia Jomba?
Mimi nakwambia huyo mzee nilikwambia machozi yake ni ya mamba.
sifai kuwa kuna vitu zingine unaweza elezwa.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.